Sema ngoja nimchote huyo. Mwanangu anaimba. Nikamwambia ni nani huyo? Appy. Nani? Mtoto fulani hivi ana ngoma yake. Nimeanza kumfuatilia fuatilia hapa katikati, unajua. Ana ngoma inaitwa Mr. Hate. Achana hii. Ehe. Nikasema shindo limeenda kufumua na wenzake huko nyuma. Watu wanakuzingatia sana sasa hivi.
Shukran.
Na vile vile pia nakuombeeni nyote kama team mwende pamoja. Kwa sababu ndo baraka yenyewe hii.
Shukran sana. Kabisa.
Ndo baraka yenyewe. Ah bana, mambo si tushazoea, lakini upepo una mawenge huu.
Yeah.
Kweli kweli.
Sisi sasa hivi tunasema mwaka wa 14 na shangaa nini mimi yani. Lakini najua nyinyi ndo mnaanza na ndo mmekuja kwenye muziki, mnazidi kutembea na vitu vingine kama hivyo.
Kabisa.
Ila nataka nijue strategy ya promotion ya watu feki. Kwa sababu mimi binafsi sawa nilikuwa nao, lakini nilianza kuona kama mlianza kufanya vizuri mtandaoni, TikTok na maeneo mengine kama yale. Ibro hapo katika timu ya creativity.
Yeah.
Mlifikiria nini wakati huu mpaka mkaona muwasogelee na watu mitandaoni?
Okay, kwanza kabisa unajua tuliangalia release za nyuma za Appy ikiwepo unajua Mr. Hater tulivyoitoa ilifanya vizuri sana kwenye platforms kama Spotify na kwenye nchi kama Nigeria, nje watu walimzingatia sana Appy. Lakini ukiachana na Mr. Hater kufanya hivyo vizuri, haikufanya vizuri kwenye mitandao kama TikTok ambapo ukiangalia Sepa ilifanya vizuri, Utanizeesha ilifanya vizuri. So tulivyotoa ile nyimbo ifikisha mwezi mmoja, tukakaa kama team tukasema bwana, Appy kama ana kijiji chake hivi kinakuaga kule TikTok, kwa nini tusi release inayofuata tusianze na TikTok? Yani tuitease nyimbo tu kule kwenye TikTok kabla hatujaiachia kabisa. So tukakaa na of course ile Watu Feki ndo ngoma ambayo tulikaa tukaona, kwa sababu ilikuwepo tu ndani.
Okay.
Yani Watu Feki ni project ambayo nafikiri tuitengeneze kipindi kile kile na Mr. Hater ilivyokuwepo. So tukashauriana kwamba bwana hii ngoma, lakini kwa sababu inahusu watu, unajua content yenyewe tumewaimbia watu, so tuwape ngoma wao wenyewe waichague, kama itawapendeza ikiondoka tuwapatie ngoma yao. So kweli tulikuwa tumepanga nafikiri tuachie ndani ya week baada ya kutease, lakini ndani ya siku 3 tayari nyimbo ilikuwa imefanya vizuri sana. So tukashauriana bwana tuitoe. Yeah, so strategy ilikuwa ni kwamba tutumie mitandao zaidi, kwa sababu tuliona pia kwa upande wetu sisi kwa muziki wa Appy, kwa bahati nzuri anaendana na soko la sasa hivi. Yaani unakuta TikTok nyimbo zake nyingi sana. Yaani ukienda TikTok, ukiangalia hata YouTube kwa unakuta Wakenya wanamdiscuss, bwana kuna mdada amekuja anaimba hivi yuko TikTok.
Yeah.
So tukaona tuende nao hawa watu tusiwasahau, kwa sababu unaona kama wanatupokea na hatutumii nguvu.
Nice.
So kwa bahati nzuri tulivyogusa kwenye Watu Feki tukaondoka vizuri.
Nakumbuka kwenye Mr. Hater mliniambia kwamba ilitoka baada ya kurekodi ngoma kama mbili siku hiyo hiyo.
Yeah. Yeah.
Na Watu Feki ilikuwepo kwa sababu mlisema
Yeah, ilikuwa one of the songs. Yeah, na bado nafikiri sio mbili, zilikuwa tatu.
zilikuwa tatu.
Kuna Mr. Hater, kuna Watu Feki na kuna ingine ambao nafikiri ita drop.
Okay.
Yeah, so hizo ni ngoma tulizifanya kwa wakati ule ule, yani ndani ya hizo siku. Nafikiri zilikuwa ndani kama siku 3 tulifanya hizo ngoma. Yeah. So lakini kwa kipindi kile tuliona Mr. Hater ni ngoma ambao kwa sababu unaona kama sasa hivi Watu Feki imeenda, wabongo wanamuelewa Appy, lakini wakija kusikiza Mr. Hater, kwa mtu kweli ambaye anajua muziki, anajua huyu abahatishi, anajua kitu. Yani kama ingekosekana kwenye package za Appy alafu ikapatikana Watu Feki, pengine tungekuja kuitoa, tungeanza kuhamisha sana watu. Lakini sasa hivi kuna kitu tayari watu wana expect kutoka kwa Appy, kwamba kuna aina ya project akizifanya hatutawashtua kabisa. Kwa ndio maana tuli drop na hatukuipush sana, tukaleta ngoma ambayo watu waielewe. Yeah, so na, ilikuwa ni strategy hiyo.
Strategy nzuri yani, strategy nzuri.
Yeah.
Appy vipi?
Safi kabisa.
Platform wanakwambia wakinipigia simu kina Aba huwa na msanii. Yaani kama lawama tena. Wakati wanasema management sasa, kwanza katika hizo ngoma tatu, hiyo nyingine sio lazima unitajie. Wewe bora yako kabisa ile ambayo unajua kuna ngoma inaenda afu kuna ile ngoma unaifeel. Ilikuwa ni ipi?
Katika ngoma okay, mimi kikweli ni fan wa ngoma zangu zote.
Lakini kiukweli kulikuwa na ugomvi kidogo kati yangu mimi na wasimamizi. Yaani kulikuwa na vuguvugu hapo.
Yeah.
Wakati wao wanasema tutoe hii Watu Fake.
Ndio.
Mimi nilikuwa nalia na Mr. Hater. Naambia hapana, hii ngoma bado haijaenda jamani. Tuipromote kwanza. Akaniambia no. Imetosha, imeshapata promotion ya kutosha. Yaani kwa hapo, hebu tuishie hapo kwanza, tuhamie kwenye project nyingine.
Ndio. Ndio.
Mimi nashika kichwa nasema jamani ngoma yangu.
Ukilisikiliza dude unaona dude hili hapa ni
Naumia. Lakini kiukweli wao walichokuwa wamekiona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu nyimbo ya Watu Fake imekuja kuinua hadi hiyo Mr. Hater, imeinua nyimbo nyingi sana za nyuma. So kiukweli mawazo yao hayakuwa mabaya.
Yeah.
Umeona? So mipango yao ilikuwa perfect kabisa.
Nice. Na kama ambavyo tumezungumza na Ibra Jako, mtandaoni watu wanakupokea vizuri, vijana wa rika lako, kwa sababu kuna watu kama Kasimu Mganga kipindi kile ananiambia, bro sawa, lakini mbona kama unaimba watu ambao wameenda sana age, lakini wewe uzuri upo katika vijana wa rika lako unazungumza nao.
Yeah.
Unadhani ni wapi ambapo unawashika katika utunzi na uwasilishaji wa kazi zako?
Kitu ambacho nimekigundua kwenye hii project mpya, mean ya Watu Fake, lika tangu mwanzo hapo nilikuwa nahisi lika langu ni, yani lika, I mean mashabiki zangu ni lika langu tu peke yake. Lakini Watu Fake imeniletea mashabiki wapya, watu wazima ambao sikuwategemea. Umeona? Kwa sasa kwa hii nyimbo ambayo nimetoa naweza kusema message imenipa hao mashabiki, lakini wale ambao nipo nao kila siku miondoko naweza nikasema, kwa sababu vijana wengi tunatakaga vitu vipya, so naweza nikasema hivyo.
Nice. Nice. Na kwa hapa tulipofikia, hamjaona, hamjatamani kuwapa hata EP au ndo sasa kwa sababu tayari hapi, kwa sababu tayari washaingia kwenye mfumo, wapelekee mawe. Kuna ile kwamba unawapiga hata na mawe 6 kwanza, unawatia mawe wengi, unawaangalia wapo upande wangu au bado kuna maswali maswali, ndo niwape hicho kitu.
Mimi kiukweli ni msanii ambaye naamini sana kwenye I mean management yangu. So kwa sababu hiyo sauti wao ndio wanayo, na kuna wakati wanaweza wakaamua bwana, sasa hivi tutawapa watu hiki, sasa hivi tutawapa watu hiki. So mimi nafikiri wao ndio wana maamuzi zaidi. Yeah, wao ndio wana maamuzi zaidi, sasa hivi tutawapa watu pia ama kitu gani.
Nice. Ibra, vipi? Ufikirii ku release project yoyote nzito?
Yeah, mipango ipo. Sema unajua shida kwa msanii ambaye akiwa, yani msanii ambaye umeandaa kazi nyingi, yani sisi tunapata wakati mgumu sana kuchagua ngoma ya kutoka. Tunabishana sana kwa sababu ngoma ni nyingi na kila ngoma ni kali. Yani kila ngoma ikitoka unakuta mimi mwenyewe ni producer, saa nyingine mimi nimeandika naipenda, lakini unakuta saa nyingine selection yangu inakuwa tofauti na wenzangu kwa sababu nyimbo ni nyingi nzuri. So swala la EP plani ipo, lakini kwa sasa hivi tunataka tuwape watu mawe kwanza. Kwa sababu pia unajua sisi ukiangalia muziki tunaofanya tunagusa watu. Ukiangalia toka nyimbo kama Sepa, sijui Utanizeesha, ni content tunaimbia watu. Sasa tunaweza ile content ukiiweka kwenye EP ambayo imejaa nyimbo za mapenzi, tofauti kama hata Watu Fake ingekaa pengine kwenye EP pengine isingepata time yake kama ilivyopata hii hapa. So nafikiri kuna aina fulani ya nyimbo kwanza tunataka tuhakikishe zimewafikia watu, nyimbo za kugusa watu tuwape kwanza, alafu tutakuja tuwape package zetu ambazo zipo. So mipango ipo.
Nice.
Yeah.
Au kufikiria Appy kufanya remix ya ili Watu Fake, unawakamata chukua fulani. Unajua kuna lini unaweza kuchukua watu feki la mademu tu.
Yeah.
Kama oh, mwanangu verse niekee verse Nandy hapo fulani, hebu tujaribu kuangalia tunapata nini. Inaweza ikawa kitu, lakini au fikiri hiyo kwamba unafanya remix lakini na wasanii wa kike tu.
Bonge idea.
Ukweli ni kwamba kiukweli, watu ambao wameni approach kwa ajili ya kufanya remix ya Watu Fake ni wengi. Na ni swala, tuseme swala la muda tu. Yeah, kwa sababu lolote linaweza likatokea na mashabiki wakae tu mkao wa kula, kwa sababu kiukweli mambo ni mengi na mazuri ambayo tumewapangia. So maybe ikitokea hivyo basi nafikiri nitakuwa imekidhi kiu zao, yeah.
Very nice. Bana, leo kuna gitaa hapa. Sasa hii dakika 15 zilizosalia hizi tupate ladha, eh? Ladha kidogo.
Okay.
Nadhani mnaikumbuka session ya kwanza ya Appy ile. Nadhani mnaikumbuka.
Sasa kashaenda karudi kwa taarifa yenu. Leo leo pamoto humu. Ibra, uko sawa mzee mwenzangu?
Yes. Niko sawa.
Basi kazi kwako.
Yeah. Oh, yeah. Siku mbili sijalala, sijakula, nina stresi. Yeah. Nyumba imegeuka chumba cha dharura, emergency. So ni marafiki ama mashosti, mnasubiri nife ndo mniposti. Sio ni marafiki ama mashosti, mnasubiri nife ndo mniposti. Sitaki marafiki, siwataki ngo. Sitaki wanafiki, sitaki watu feki. Waambie walonishidi wakaniumiza roho. Sitaki wanafiki, sitaki watu feki. Yeah, sijui ninyamaze, yeah, ama niseme wanicheke, yeah, ama nijikaze, nilie nyamaze, nijiliwaze, yeah. Jamani, thank you so much kwa kweli, kwa time na support ambao mnanipatia.
Ndio.
Mashabiki zangu nawapenda.
Ndio.
And surprise, tumepata nafasi ya kuingia kwenye tuzo.
Kitu cha msingi sana hicho kukizungumza mno tena.
Tuzo za AEA USA. So ni tuzo za kimataifa jamani.
Wanaita America Entertainment Awards, kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini wanafanyia Marekani kule kwa ajili ya soko la watu wa Afrika kuwasogeza pia kule.
Kabisa. So Appy pia amepata nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho. So kiukweli mashabiki wale ambao walikuwa wanatamani na maombi yao ni kumwombea Appy afike mbali.
Yeah.
Nafikiri wakati umefika sasa.
Nice.
Ya wa kuonyesha support yenu kwa mikono miwili jamani, kwa sababu huko mlikonitoa ni mbali na mnajua ni mbali matopeni.
Kabisa.
Na kama mnavyojua mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye kuuza mboga mboga. So wanaelewa walikonitoa, wamenishika mkono mpaka hapa. So naongea na mashabiki zangu. Huu ni muda sasa wa kwenda kupiga kura. Kwa mtu ambaye hajaona anaweza kuingia kwenye page yangu pale ya Instagram, atakutana na hiyo nanili list ya tuzo. So kanipigie kura Appy ili tuendelee kushine, kuendelea kufikia malengo ambayo tulitamani au ambayo ulitamani kumuona Appy anafikia.
Nice.
Yeah.
Kuna time unakuwa unatoka nyumbani, unaona kabisa sasa mambo yanaenda kuwa mazuri. Unakuja kwenye interview, unapita barabarani, mwingi unakutana na wamama wale ambao wanapitia haso ambazo wadada ambao wanapitia haso ambazo wewe ulizipitia miaka ya nyuma.
Kabisa.
Kama mwanadamu inakuwa unahisi nini? Una drive mwenyewe ndio unaenda kwenye interview hapo, lakini unaona da, mimi nimetoka hapa.
Kwanza kabisa inanikumbusha mbali. Yaani sio tu hawa mama ambao nikiwaona wamebeba mfano labda mboga mboga ama vitu gani. Hata tu wale watoto wa mitaani. Yaani nikiwaona nakumbuka mbali sana. So kikubwa nikiwaona namuombaga Mungu, naomba uwasaidie siku moja na wao wafikie malengo yao. Naamini hii ni daraja tu, umeona, ila watavuka. So na natamani Mwenyezi Mungu akinisaidia, siku nikipata uwezo, na naamini unakuja.
Ndiyo.
So itabidi nifanye kitu pia kuhusu watoto wa mitaani, lakini pia kuwezesha hata wamama ambao wanatamani kupata ajira na wenye ndoto pengine wengine kama za kwangu. Kwa sababu kila mtu so ambaye anafanya kitu ambacho anachokifanya ndio ilikuwa ndoto yake, hapana. So pengine ni daraja tu pia naye anapita, kuna sehemu Mungu anampeleka.
Nadhani watu wa NGOs ambao wanakusikiliza wakutumie.
Kabisa.
Au kama wewe unaweza ukaianzisha ya kwako pia ni vyema, kwa sababu anayejua ngoma ni yule ambaye amewahi kuicheza.
Kabisa.
Sisi tunazungumza tu, ila hatujawahi kulala. Yani ile kwamba umekaa stendi usiku hujui unaenda wapi, hiyo haijawahi kutokea. Tulikuwa tuna watu ambao wametulea tumefika hapa, lakini nyinyi mme-experience hiyo kitu. Kwa hiyo nadhani kuna kila sababu kwa watu ambao wana majukwaa lakini pia wana uwezo wa kusaidia vijana na wanafanya, wakutumie wewe kama balozi, lakini wewe pia kuna haja ya kwanza kuwatafuta wadau ili kuanza kuwasaidia kuwa hata motivation speaker.
Kabisa.
Unajua sometimes maneno humpa mtu nguvu kuliko pesa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa nadhani tukipata hiyo taasisi moja kutoka kwa Appy hiyo, hiyo wadau tutakuwa wengi, tutakuja wengi kukushika mkono, tutakuacha.
Yeah, tashukuru. Yeah, na ni kitu ambacho nashukuru management yangu inanipa moyo kupitia hicho, kwamba itabidi tuje tufanye kitu cha namna hiyo kabisa. So ukifika wakati nafikiri yani nitagusa kila engo ambao naona kwamba huku nitapata msaada kwa ajili ya kuwafikia walengwa ambao ni ndo waathirika wa hicho wa mazingira maybe wanayoishi ama vitu ambavyo wanavihitaji. So ni hivyo. Na sasa unajua tukiwa tunapita kwenye mabarabara haya, hakuna engo huwa inaniumiza kama nikiona binti wa kike. Muona anagonga kwenye magari, anaomba msaada na nini. Yaani unajiuliza shida ni nini? Natamani hata nimuulize tatizo ni nini? Kama ana wazazi kuna shida gani? Kuna nini? Ili angalau basi kama kuna uwezekano hata unajua ndio hivyo huwezi ukamjaji mtu bila kukaa naye ukajua ana shida gani na nini.
True.
Hivyo. So ukishapata nafasi kama hiyo unavyosema ni kitu kikubwa sana. Ukipata nafasi mfano kama hiyo ya kwenda hivyo unazunguka, unaongea nao, utajua shida zao, utajua nini kitawasaidia. Maana watoto wengine ukiangalia wanahitaji, bado ni wadogo, wanatakiwa kwenda shule, lakini unaona wanazunguka tu mitaani. So sio safe kwao kabisa.
Nice. Na unatamani ukirudi Mwanza uende kuwatembelea rafiki zako sokoni kule.
Sana.
Sasa itakuwa ni movie ile, itakuwa ni movie ile kwa sababu unajua umeondoka, watu wanasikitika kwamba da jamani kaenda wapi yule binti, alafu wanakuona kwenye TV. Alafu anakuwa star, alafu unarudi unawakuta.
Mi lazima niende tena, lazima, kwa sababu wana mchango mkubwa sana kiukweli, kwa sababu wengine waliniamsha wakati mimi nimelala. Wanaamka na vitu pambana na nini. Kuna wengine wanaamshana kwenye vitu ambavyo sio vya msingi.
Yeah.
So niliuza mboga lakini sijutii kwa sababu ni njia ambayo nilichagua sahihi kwa ajili ya kuniingizia kipato na maisha mengine yakaendelea. So yani ni lazima nitaenda kuwaona.
Unaishi nini kwa wanao? Kwa sababu kuna vitu kama hivyo, lakini pia unaelekea kuwa mama. Unaishi nini kwa wanao?
Mimi na wish maisha mazuri, lakini busara sana. Busara, kwa sababu mimi nahisi elimu kubwa hata ambayo mamangu ameniachia, ukiachana na kwamba kuna wakati alitamani nisome nifikie malengo yani nifikie malengo makubwa kwenye elimu yangu, ikashindikana.